Kutembea, I think being the first one, alafu nilikuwa sijawahi fanya kitu kama hiyo, ilikuwa scary. Najua ilikuwa scary kwa sababu Nairobi to Mombasa hakuna shortcut.
Ni ile barabara.
Ukipiga shortcut waingia ndani ya park, ukiingia ndani ya park simba nini wanaweza kufinish kumalo.
Ndo tunakuona.
So the second one ikaprove pia kuwa very tough kwa sababu kama kuna expedition nilikuwa najua kabisa, yani I'm not coming back, yani ilikuwa ni hiyo ya Kilimanjaro, naelewa no money. So mi nilikuwa kwa hapo kwa fish ambao kidogo naielewa, alafu chicken, rice, unajua kizungumkuti ilikuwa hapo kutumia, unajua hawatumii vijiko, wanatumia vijiti fulani, lakini tayari mimi nilikuwa nishapiga tayari ma testing testing.
Yani vijiti vijiti fulani hivi. Oh, kwa hivyo kabla utoke huku ulikuwa na ushajaribu jaribu.
Ah, kabisa mwana.
Lakini najua kabla uielewe kweli.
Si ndio? Eh.
Ehe.
Alafu unajua ukiwa na njaa huwa yani it doesn't matter vile chakula chafika mdomoni. Labda ukiwa kwenye hoteli ukiona watu wa kucheki cheki, lakini ukiona kila mtu shughuli zake,
Eh, kap kap kap. Ehe.
wanlege. Mount Fuji is an interesting mountain. Yani kama kuna mountain which is perfectly shaped, yani and I think in the whole world ni Mount Fuji.
How was the experience?
Si ndio? Vitu
Umefika umeland, language barrier mwanzo, kuna hiyo kula kujua una yani how was the experience?
Yeah.
Hey, inakuaje? Hope uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na kama kawaida kila siku za wiki tunakuambia bana, tupo hapa kwa sababu tunakuletea mastori kibao sana, story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire hapa ndani. Leo hii niko ndani ya Crystal Palace, one of an amazing location ambao unaweza kuja ukapiga ukakuja ukatulia. Kuna nyumba affordable house, nyumba ambayo unaweza kuja ukalala vizuri, alafu pia kuna uwanja ambao unaweza piga harusi, unaweza kuja ukapiga camping. Lakini kando na hiyo bana, leo nimekuletea one of an amazing G, epilepsy awareness activist na pia ambassador wa kifafa Afrika nzima, Afrika nzima. Na nimekuwa natamani sana nipate hii time ama huu muda tuweze kupiga story naye kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa nikitaka sana tuzungumzie kuhusiana na safari yake, issue nyingi sana ambazo amekuwa akipigania safari ambayo amekuwa akiifanya. Tunakumbuka mara ya kwanza kwa watu ambao labda ni mara ya kwanza kumjua, alitembea kutoka Nairobi mpaka Mombasa kwa siku 12 na kwa sababu tu moja ya kuhamasisha ugonjwa wa kifafa. Siku ya pili ama expedition ya pili ama hafla ya pili akaweza kuendesha baiskeli kutoka Mombasa, Nairobi mpaka Tanzania, kisha kupanda mlima Kilimanjaro kwa siku 7 bana. So rahisi tuliona documentary, lakini kwa mwaka huu 2024 aliweza kutembea ama aliweza kuenda Japan na kuweza kupanda mlima Fuji, Mount Fuji by the way. Najua ni story ngumu, so rahisi, lakini mwisho wa siku ni kwa sababu ya kuhamasisha ugonjwa wa kifafa. Tunapiga mastori alafu tuone inakuwaje. Inakuwaje?
E bwana, kama kalambwanda.
Uko salama?
Ah, ina ngende mbwe, niambie.
Haina unasema ile ya Paris. Ile ulikuwa umeenda Paris?
Eh, sio. Eh?
Ulikuwa umeenda Paris?
Eh,
Ulikuwa umeenda Paris, kuna itango aje Paris?
yani sasa nimekuja na malaini zingine kalikali kutoka Japani, lakini moja outstanding. Unajua mi sahii kuongea Kijapani freshi na pia Kifrenchi pia nini, eh?
Twende moja. Twende moja, twende moja, twende moja. Ulisoma nini? Twende moja.
Eh, Kijapani ile unasema arigato gozaimasu, au sio?
Ehe. Nikusema nini hiyo sasa?
Hiyo ni kama kusema thank you very much.
Lakini unajua weza tudanganya lakini tukakubali kwa sababu sisi hatujui ya huko.
Siwezi wewe, nilipotoka Paris nilikufundisha wewe, eh?
Paris nilitoka lakini ya Japan sikuenda.
Ah, so bado wakumbuka ndombolo ya solo?
Tumboli ya soro. Uko poa bro?
Eh, kama kalakei.
Uendeleaje? Tulia. Yaani inakuwaje? Uko poa?
Barida kabisa.
Uko fresh? Uendeleaje?
Ah, mi nashukuru Mungu, yani anasaidia bana, masaa karibu ya 21 yani juu ya hewa huko juu ya ndege nini na nini, shaelewa.
Uchovu kibao. Is it the first time ambao ume travel hiyo long distance kwa umefly kwa masaa mengi ama?
Ah, yeah, Japan naweza sema yani ndio kama one of the longest trip of course. Ingine ilikuwa Morocco, Paris sio mbali vile.
UK pia nilipokuwa naenda Ireland, I think ilikuwa kama masaa 15 hivi. Yeah, lakini Japan litoka Kenya kama saa 12 jioni mpaka Ethiopia, hiyo kama masaa 2, masaa 3 hivi. Alafu kuna masaa 14 kutoka Ethiopia mpaka South Korea, 14, 15 hivi.
Bado kwa ndege tu. Niko du.
Ndani bwana, sio.
Ai.
Alafu Poland, South Korea tukawa na kama layover hapa kama masaa 2, alafu sasa ndio tukachukua tena masaa mengine kama 2 hivi tukafika Japan. Lakini safari fresh kabisa, yani hakuna bukda, hakuna mushkil.
Hakuna mushkil.
Sio.
Jamaa la wanasema Steve Boy anasema jamaa la nini?
Kabisa. Mitulinga.
Mitulinga.
Haina mushkil.
But umefika, ulikafika fresh by the way.
Kafika poa sana.
Flight ilikuwa poa. Ilikuwa
Sana kabisa, yani I think tulichukua muda tuki prepare. Unajua epilepsy awareness expeditions nimekuwa nikifanya for the last 10 years, kwa sababu tulianza 2018. Lakini yani nikisema 10 years, it's the whole journey ya epilepsy awareness. Unajua, alafu kutoka 2018 ndio tukaanza kufanya hizi expedition. So kupiga walk kutoka Nairobi mpaka Mombasa 2018, alafu 2020 at the peak of COVID bado tukamanage kufanya Mount Kilimanjaro na ile cycling. Alafu 2020, 2020, hiyo 2020, 2022 ilikuwa tuende US tukafanye our first ultra marathon ile inaitwa
Boston. Ni Boston.
Dallas.
Ni Dallas, Dallas.
BMW Dallas Marathon.
BMW Dallas Marathon, yeah.
Najua, so visa zikaleta leta issue hapo, nikasema haina noma. 2023 tukakuwa nominated for an award in Dublin, Ireland. Alafu ika produce an opportunity ya kwenda kufanya hiyo ultra marathon kwa London Run, inaitwa Vitality London Run. Unajua, so that ikakuwa ya tatu. Alafu this year, kwa sababu kutoka 2022 mpaka 2024 ndio tungekuwa tunafanya our third expedition, but we took advantage saa ile tulienda Ireland, unajua, so tukasema 2024 ndio tuendelee na hiyo sequence vizuri, unajua consistent ina matter, so tukasema hii lazima tufanye, so ndio tukaenda Mount Fuji, Japan. Yeah.
Okay, yeah. So far umesema ya 2018 ambao ulitembea, nadhani ya na hiyo ya 2020, kuna hiyo ya 2022 na hiyo ya 2024 sasa.
2020. Yeah.
Okay, lakini nadhani the worst thing ambao ama the and si worst, the shocking expedition ambao umeenda ni gani? Mwanzo mimi ningesema the first 2018 2020 kutembea kutoka nini. Nimekuwa na watu wengi huwa watu wanauliza maswali like
Of course, yeah. Of course, ya kutembea, I think being the first one, alafu nilikuwa sijawahi fanya kitu kama hiyo, ilikuwa scary. Najua ilikuwa scary kwa sababu Nairobi to Mombasa hakuna shortcut.
Ni ile barabara.
Ukipiga shortcut waingia ndani ya park. Ukiingia ndani ya park, simba nini, wanaweza kufinish kumalo, sio?
Ndo tunakuona Nipashe weekendi.
Si ndio? So hakuna shortcut, hiyo ni highway yani, unaelewa? So it was one of the toughest, alafu sidhani yani kama nilikuwa nimewahi tembea yani mwendo mrefu hiyo design 482 kilometers. So but nilipoconquer hiyo, ikanipatia inspiration ya kwamba hakuna kitu hakiwezekani. So that's why our second expedition nikalenga direct yani Mount Kilimanjaro, naelewa? Na nikasema pia to make yani the experience tough, lazima tuende huko na kuendesha baiskeli. So the second one ikaprove pia kuwa very tough, kwa sababu kama kuna expedition nilikuwa najua kabisa yani I'm not coming back, yani ilikuwa ni hiyo ya Kilimanjaro, naelewa? And you are fully part of it, wewe mwenyewe unaelewa.
Yeah, sure.
Day one tulipiga na wewe tukiwa Mount Kilimanjaro and najua hiyo support from day one pia mi na appreciate sana mazee, yani weka uko na shughuli yako, yani unataka macovering nini na nini, Shampuzy Media yani Always, au sio?
Zile noma noma lakini. Zile scary.
Wana come through. Mi nadhani hiyo ilikuwa kama litmus test yani ya the things ambazo tulikuwa tunataka kufanya, na unaona sahii mahali Mungu ametufikisha yani, kwa sababu we took a step of faith and tukabelieve na ile kitu tulikuwa tunataka kufanya na God aka come through. So yeah, mpaka sahii Kilimanjaro naweza sema was the toughest. Fuji ilikuwa inataka kuprove to be the toughest pia before I went there, kwa sababu unajua Fuji is around 3700 meters above sea level na Kilimanjaro it's 5000 plus, unaelewa? So ukicompare hizo mbili unaona Kilimanjaro kidogo inaweza kuwa more challenging, lakini Fuji nao pia ilikuwa na challenges zake, lakini tuka manage tu na tukatoboa vizuri yeah.
True. How was the experience? Umefika nchi mpya, unajua kuna language barrier, kuna vyakula, kuna vitu vingi.
Kabisa, ni kweli.
Tunasikia na tunaona kwa movies, mara sijui wanakula nini nini na nini. Like, how was the experience?
Ndio vitu.
Umefika, umeland, language barrier mwanzo, kuna hiyo kula, kujua una yani, how was the experience?
I think kwa zile country nimeenda, nimependa Japan sana. First ni kwa sababu ya how organized the country is. Unajua system zina work yani. Hii mambo ya kugongewa muhuri kwa sababu ati ndo yani ukifika na passport yako immigration hakuna. Unajua wewe ukisha scan passport yako ni hivyo unajua yeah. Alafu kuna strictness kidogo kwa sababu mimi ilibidi nimechukuliwa nikapelekwa chemba kidogo wani interrogate, unajua, kwa sababu I feel watu wengi huwa hawapatiani hiyo reason ya kwamba you have traveled all the way to just go and climb a mountain.
Yeah, sure. Kwa sababu wanashangaa, ai.
Unaelewa? So mtu akisikia umekuja na ni mlima waenda panda, wanaanza kufikiria, ah, ama waweza kuwa na dili ingine ambayo
Yeah, kwa sababu utashangaa, ai, kitu kupanda mlima tu na kwao kuna milima anaweza panda, sure.
yeah. So nakumbuka nilipofika hapo, tumefika usiku, tukaenda kwa immigration hapo, tushapatiana hivyo vitu, tunasema hizi ndio vitu tunataka kufanya. Wakapitia pitia makaratasi yangu, alafu baadaye wakaniambia, ah, hebu tufuate. So wakanipeleka mahali chemba kidogo hapo, nikafanyiwa interrogation hapo almost one hour na kaa 30 minutes. So kwa sababu yule anaongea yeye ongea na Kijapanese, lakini kuna mtu hapo anafanya interpretation, ana interpret yani in English.
Oh, okay.
Uzuri yani, unajua mimi sikuwa na sababu ingine ambayo imenipeleka Japan isipokuwa tu yani kwenda kufanya climb the mountain, raise awareness about epilepsy.
Yeah, kule, yeah.
Na kitu kimoja nilijifunza hapo, ukiwa confident na kile kitu umeenda kukifanya, hautafuti maneno ya kujieleza.
Yeah, uko straight tu.
Uko straight tu. Waliponiambia tuonyeshe gears zako zile umekuja kupanda mountain, kutoa viatu nini nini kila kitu, wakacheki wakasema, ah, basi wewe ushatuprovia, I think hii story iko sawa.
Yeah, sure.
So hiyo strictness ndo niliona. Alafu transport system iko poa kule, watu wanatumia train sana. You can get your tickets in advance, yani unaweza enda mahali popote pale unataka kwenda.
Wow.
Yeah, so city ya kwanza nilikaa, of course it was Tokyo. Tokyo ni kubwa, iko na mitaa tofauti tofauti. So nikastay in a city within Tokyo inaitwa Mitaka for a couple of days kabla niende mlima. Niliporudi nikaenda Yokohama, kuna town ingine very traditional inaitwa Kyoto. Yeah, na tours tu within and outside of Tokyo. Yeah, so experience ilikuwa poa. Language barrier of course, ka kawaida yani, unajua wajamaa yani wana value sana yani language yao, so yani ni vigumu sana upate wengi wanaongea Kiingereza.
Yeah, sasa
Lakini yani kuna a lot of devices za kusaidia kufanya translation. Kwa hivyo kuelewana nao inakuwa rahisi.
Oh, nice. Na what about the food?
Food, hapo ndo ilikuwa challenge kwa sababu nadhani mara ya mwisho kabisa yani kula ugali ni ile day ambayo nilikuwa na travel nikaenda, unaelewa? Kufika kule man, chakula chao yani most of the food zimekuwa preserved, unajua zimetengenezwa zimekuwa preserved, so wewe ukiingia supermarket utapata yani all kinds of foods unapata, alafu they do a lot of seafood, unajua yani mi sidhani yani kama kuna kiumbe chochote kinakaa ndani ya maji ambacho hawali.
Yaani vitu vya maajabu ajabu.
Kila kitu nakwambia, yani mpaka vitu zile cowrie shells huwa tuna zile shells ambazo huwa tukienda beach zingine twazipata ndani zina kama wanyama wanyama fulani zile, wao wanauza wanakula.
Aish.
No money. So mi nilikuwa kwa hapo kwa fish ambao kidogo naielewa, alafu chicken, rice, unajua kizungumkuti ilikuwa hapo kutumia, unajua hawatumii vijiko, wanatumia wanatumia vijiti fulani, lakini tayari mimi nilikuwa nishapiga tayari ma testing testing.
Yani vijiti vijiti fulani hivi. Ehe. Oh, kwa hivyo kabla utoke huku ulikuwa na ushajaribu jaribu.
Ah, kabisa mwana.
Eh, lakini najua kabla uielewe kweli.
Ah, si ndio? Eh.
Ehe.
Alafu unajua ukiwa na njaa huwa yani it doesn't matter vile chakula chafika mdomoni. Labda ukiwa kwenye hoteli ukiona watu wa kucheki cheki, lakini ukiona kila mtu shughuli zake, ah, wanlege.
Eh, kap kap kap. Ehe. Lege. Ah, yeah, wow, that was nice, man. Alafu ulipopanda mlima, how is the mountain like? Tumeona ile mlima tukiona kwa, nilikuwa tunaangalia kwa nini tukifuatilia.
Yeah, so true.
Ehe.
Mount Fuji is an interesting mountain. Yani kama kuna mountain which is perfectly shaped, yani and I think in the whole world ni Mount Fuji. Yani it's a perfectly cone shaped mountain. Yani vile ambavyo unauona from a distance, that is how it is hata wakati unaenda kupanda.
So umeenda hivi.
Yeah, its angle, elevation angle yake, yani it's very steep. And I think hapo sasa ndo ugumu wake kuupanda ndo huwa unaanzia. Yeah, but it's a very interesting mountain. Of course tulikuwa tunataka kuifanya off season. Off season ni saa ile umekuwa covered na ice, but hata government ya Japan right now hai encourage your story ya kufanya off season. It doesn't encourage kwa sababu watu wengi wamekuwa wakienda huko during off season, alafu inawaletea shida, wengine wana pass, unajua. So and the idea of exploring Mount Fuji sio watu waende wapoteze maisha.
Yeah, true.
So that's why for me pia nikasema Mount Fuji ikabidi tumeifanya during the season kwa sababu watu wengi ndio wanapata nafasi. Statistics zinaonyesha almost 300,000 people visit Japan to climb Mount Fuji like every year.
Every year 300.
Yeah, thousand people. So it's one of the most famous climbed mountain in the world.
In the world. Yeah, sure.
And that's why for us ili stand out kwa sababu tulijua yani reason yetu ya kwenda huko itapata a lot of meaning ya kwamba yani watu watakuwa na ule utayari wa kusikiza ile message ambayo tulikuwa nayo.
Yeah, sure.
Yeah.
You're saying Mount Fuji ni one of, pia ni tough. Ni one of the toughest mountain kwa sababu unasema iko stiff sana. Kuna hizi wakati kabla hujaenda kulikuwa kuna hizi cases, kuna hii story tulikuwa tunaona. There's a guy ambaye alipoteza maisha yake Mount Everest.
Yep.
Kwa sababu pia ni mlima, pia huo ni mlima, pia Fuji ni mlima, Kilimanjaro ni mlima. Hakuwa na wasiwasi kwamba oya, kwanza ulikuwa unaona hizo videos za huyo jamaa?
Ah, yeah. Alikuwa anaitwa Cheruiyot.
Yeah.
So actually story ya Cheruiyot ili happen wakati ambapo I think ilikuwa na one month or close to 2 months kabla niende Mount Fuji.
Esther.
So of course ilinipatia wasiwasi sana kwa sababu during the preparation, apart from exercise na hizo vitu zingine, unafanya, mostly pia huwa kuna the aspect ya kuangalia a lot of videos, like people who have successfully climbed those mountains. Pia nikawa na search, unajua, kama kumekuwa na any deaths ambazo zime happen. Hata Mount Fuji kumekuwa na a lot of deaths zime happen. Watu, in fact nikiwa huko ni kama ndio watu walikuwa wanaanza kuruhusiwa sasa kwenda. Kitambo nasikia walikuwa you don't get charged to go climb Mount Kilimanjaro, Mount Fuji, but wakaweka new measures ya kwamba right now you have to pay, kwa sababu ya kucontrol hizo crowds.
Oh, yeah.
A lot of people walikuwa wanaenda kuclimb when they are not ready for the challenge.
So they just go for fun.
So exactly, inawalemea hiyo design. So yeah, so ikabidi tu ya kwamba we take extra measures ndio kitu kama hiyo isi happen. But story ya Mount Everest, yeah, it's part of what I was really considering kwa sababu weather ya kwenye mountain huwa ni very challenging and you never know, anything can happen at any time or any point.
Okay, watu wameona we have been posting this and kila mahali kwenye mitandao kwamba Fred atakuwa akienda kupanda Mount Fuji, atakuwa kupanda Mount Fuji. Watu wakawa wanauliza why, mbona huyu jamaa anaenda kupanda mlima bana, na amekuwa ameona watu wanapoteza maisha, wanaona hii ni kitu tough, tena anaenda kupanda mlima ambao ni one of the toughest mountain. Why? Sababu gani ambao ni swali ambao watu wengi wamekuwa na hiyo swali kwamba ulitembea, ulipanda Kilimanjaro, uliendesha baiskeli, sasa hii umeenda Japan, umekata tiketi umeenda mpaka Japan, na hiyo ni si rahisi, sio cheap hivyo.
Wanauliza. Fuji.
Tena umeenda kulipa tena upande mlima, na ule mlima unapanda pia ni tough, sio rahisi.
Ndio. Sure.
Why?
Reason kubwa of course ni ku raise awareness about epilepsy. Epilepsy is one of the condition it's close to my heart kwa sababu mi nimekuwa caregiver wa sister yangu for all 10 years plus, najua, and she's doing so well right now. So nikaichukulia yani kama my burden, yani kuona how else can I continue to raise awareness about epilepsy and tell people about this condition, that it is manageable, that it is treatable, najua, na wale ambao pia wako na ugumu wa kupata dawa, kuwa link with organizations ambazo they can be supported, najua, to get medication.
Okay. Okay.
Yeah, so the main reason imekuwa ni hiyo ya ku raise awareness. And hizi activities tulianza, it was first about raising awareness within the village yenye natoka, alafu tuka escalate juu, ikafika mahali ikawa it was about raising awareness for the country Kenya.
Okay.
Na tukisonga mbele, ikawa the burden is more on raising awareness for Africa. So na appreciate sana kwanza International League Against Epilepsy, which is an international organization. Last year ilini recognize na ikanipatia award ya epilepsy ambassador, which is more of an opportunity to continue with the work that I have been doing, unajua, and now to shed more light on epilepsy, not only for Kenya and Africa but across the world.
Sure. Yeah.
So hiyo ndio main reason. Yeah.
Hiyo ndo sababu kubwa. I guess watu wamepata jibu because watu wengi wamekuwa wakiniuliza ni kwa sababu gani? Ni kwa ai haizi enda akatembea akapanda mlima hapa karibu hivi.
Yeah.
So and I think ni one of the best thing ambao unaona unafanya vizuri na ni vizuri pia kwa sababu jamii ama dunia inafaa itambue kwamba ugonjwa wa kifafa ni kitu ambacho kinaweza kuwa manageable, yani ni manageable.
True.
So what down moment yako kwa hiyo kwa miaka 10, nipatie down moment moja yako ambao umeipata.
True.
Najua kuna nyingi lakini moja.
Yeah. Challenge kubwa ama moment ambao nilijihisi niko chini sana. Unajua saa ile you are fighting for something, kusaidia wengine, huwa you are doing it kwa sababu Kuna some kind of either stability in what you have also been going through. But nimejipata sometimes I'm pushing for awareness for epilepsy. Na although my sister has been stable, but over time amekuwa akipata attacks pia, unajua. So zikitokea, naanza kujiuliza, so naenda kuspread awareness na najua jana sister alipata attack, ako na ma injury. The same thing like happened wakati nikienda Fuji 2 days, alipata attack ya seizure na akaanguka, akapata very deep cut kwa kichwa, na akableed sana, akawekwa almost nine stitches, unaelewa. So saa ingine hiyo kitu inanifanya na feel low sana, lakini tena nasema, thank God my sister has people and family that are aware, na pia tuko na hiyo opportunity ya dawa ambazo zinaweza zikatumika kumsaidia. So what about wale wengine ambao hawana hiyo opportunity ama hawana hizo dawa? So una feel low and down, but there is a bigger and greater reason yenye inakupatia nafasi ya kuendelea na hiyo story, kwa sababu you are saying leo inaweza kuwa ilikuwa hivi, but tomorrow it will be better. Unaelewa? Yeah.
Okay, napenda sana by the way vile umeiweka. So umesema ni kama kuanzia 2018, after kama miaka 2 kunakuwa kuna any other strong tena kali zaidi ya ile nyingine.
Yeah, after every so kali zaidi ya ile, yeah.
Na hii tumeona imekuwa kali pia. So feedback imekuwa gani vile umekuja ndo umefika?
So far, yeah, so far so good. I think sahii vile nimerudi, I have a lot of invitations kwa media, TV, radio, to just go talk about it and share how the experience was. Na hapo sasa ndio pia tunapata nafasi ya kutumia media ku spread awareness. So watu wameichukulia, I think people have a reflection of how one is ready to risk it all to push for a certain agenda or certain information, na inawapatia watu moyo kutaka kuelewa na kujua zaidi. So far imekuwa poa sana. And even before we went to Mount Fuji already, we had a lot of opportunities za kuwa on media. So feedback so far ni iko poa sana.
Okay, so feedback iko very positive.
Yeah, very.
Watu wanakushangaa, watu walikuwa wanakusubiri sana wakuone.
Yeah.
Na imekuwa vizuri sana. So kuna time ambayo inafika ambayo ndo unaambia watu expedition yako ya nyingine inakuja ama ushaipata?
Yeah, so well, basically, ingawaje tumesema after every 2 years, which we are really trying to stay on course, na hiyo consistency kuwe, huwa tunajipatia hiyo miaka 2 kwa sababu when you have done something major like this, you want hiyo information na ujumbe ifikie watu. Sio umefanya kitu kubwa alafu the next day tena tayari usha introduce kitu ingine.
Yenyewe ita lose meaning.
So right now we want to ride on the attention we have created through the Mount Fuji expedition to kuendelea ku raise, kusend hiyo message out. And it's not like we always have a pre-planned activity of an expedition that we want to do. Sometimes inatokea tu with everything that is happening every day, najua, and looking at what can really like capture the attention of people and for them to continue getting that information. Yeah. So sahii, yani sina idea of what we will do in the next 2 years, but of course tuta keep up na hiyo momentum ya ile attention tume create na hii Mount Fuji. Mungu akiongea about what we are supposed to do next, hiyo ndio tunaanguka nayo.
Tunaanguka nayo. And what do you think the community inatakiwa ifanye wakati inakutana na mtu ambaye ako na ugonjwa wa kifafa?
Acceptance ndio kitu bigi sana, kwa sababu tumekuwa tukipush message yote. Our main theme was creating a seizure smart Africa. And seizure smart Africa inamaanisha ya kwamba hakuna mambo ya stigma. Yeah. So acceptance huwa inakata sana hiyo story ya people feeling stigmatized because they have epilepsy. So whether this person is a family member or is a colleague working in a company or in an institution, mkishajua ya kwamba this person ako na hii hali, mumuonyeshe hiyo concern na acceptance. It makes the whole difference.
Okay.
Yeah.
So thank you, man, for your time, for the conversation ambayo tumepata nayo bana.
Asante sana.
Hongera sana.
Thank you so much.
Congratulations bana kwa kufanya hivyo na kutuwakilisha.
Yeah.
So thank you so much for your time and be humbled for creating time na kuja hapa kutupatia story yako. So thank you so much.
Shukran sana, shukran sana.
That was an amazing conversation with one of an amazing brother, an ambassador na pia epilepsy activist, na ametuelezea pia safari ilikuwaje pia ya kupanda Mount Fuji Japan, na pia ametuambia sababu ya kupanda mlima ama kufanya vitu tofauti tofauti ni kwa sababu ya kueneza Injili kwamba ama kuhamasisha jamii kwamba ugonjwa wa kifafa unatibika na pia yani ni manageable, na kila mmoja anatakiwa ajue kwamba bana, tuweze kuwakubali watu wote ama yeyote yule ambaye ako karibu, ni rafiki, ni jirani, anapitia ugonjwa wa kifafa. Shampuzy Show kama kawaida, mimi naitwa Shaban Francis na Esther Nyambo yupo nyuma ya kamera. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Instagram na TikTok.